Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Jambo la mwisho.
E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Ameweza bwana kuposti hapa video akizungumza kuhusiana na watu wenye nguvu kuendelea kuungana, kusapotiana pamoja, na hii ilikuwa ni siku ya jana kipindi CCM wanafanya harambee ya kuchangisha pesa kwa ajili ya campaign, na Mange Kimambi bwana akawa amezungumzia kuhusiana na matajiri ambao waliibuka pale kuchangia pesa CCM, na hasa namuona pia hapo anamzungumzia Baraka. Huyu ni jamaa ambaye anajihusisha na madini kutoka huko Geita, lakini pia binti yake Margaret Baraka Ezekieli anagombea ubunge viti maalum. So siku ya jana aliweza kutoa kitu kama bilioni moja pointi kama tano hivi kama sikosei. Baraka aliwachangia CCM bilioni moja pointi kama tano. Kwa hivyo Mange Kimambi bwana akawa amezungumza kuhusiana na watu wenye nguvu kuendelea kuungana kusapotiana, akiwa anamaanisha kwamba kuna watu ambao wamesupport CCM na vitu kama hivyo. Wamesupport CCM kwa sababu ni watu wenye nguvu na wanahitaji wenye nguvu wengine ili waweze kuungana wawe kitu kimoja waendelee kutawala nchi. So Mange Kimambi bwana ameposti hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo
Mmeona leo? Mmeona wenzenu wenye nguvu walivyo focused? Mmeona wenzenu wenye hela walivyo focused? Kama Nyerere alivyosema, wenye nguvu siku zote wanaungana kumkabili mnyonge. Mmewaona leo walivyoungana kuwakabili, eh? Nyie si mnasema muhataki no reform no nini? Mmewaona leo they came together, eh? Wameungana, wenye nguvu, matajiri wako pamoja, wanahakikisha wanaendelea kushikilia nchi, wanaendelea kuwanyonya. Sasa nyinyi wanyonge hamwezi kuwa kitu kimoja hapo mlipo. Wengine mko bize kule kufuatilia umbea sijui wa nani, wengine mnafuatilia mpira sijui wa nani, wengine mnasubiri mpe vishingi 2000 ili muende kwenye mikutano yao kuwajazia, eh? Wengine mmepokea baskeli. Yani wanyonge, hata vitu simple simple tu, unganeni muunfollow watu maarufu, mmeshindwa. Unganeni, msiende kwenye mikutano ya CCM, mnashindwa. 2000 tu inakufanya yani ni kwamba, lakini mmeona wenzenu wenye nguvu wanavyosaidiana, wanavyoshikana ili waendelee kuwanyonya nyinyi.
kama ambavyo tumetoka kuiangalia. Mange Kimambi akaja akasema kwamba mmewaona wenzenu wenye nguvu wanavyosaidiana ili wabaki kwenye power waendelee kuwanyonya. Anasema wenye nguvu wako focused na goals, na goal moja tu. Anasema tuna kuwanyonya wanyonge. Anasema ila wanyonge mko na mambo mengi kweli kweli. Mfuatilie umbea na drama za mastaa, mkafanye challenge za kupuliza mitungi TikTok, mbishane kuhusu Simba na Yanga, mdae reforms, mseme mtaandamana, muende kwenye mikutano ya CCM mkaijaze ili wapate kura za bure. Anasema anasema kwamba muende kwenye mikutano ya CCM mkaijaze ili upate kura bure. Yani kwa kifupi wanyonge hawana focus na go yoyote ile, mko tu kila sehemu kama mmechanganyikiwa. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hili ni tatizo, ni tatizo lenu na inatakiwa mbadilike. So huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi bwana ameweza kuandika kwenda kwa wanyonge, kwamba bwana wanyonge wana mambo mengi kweli kweli, kwamba wanyonge hao hao utawakuta sehemu fulani, wanyonge hao hao utawakuta sehemu fulani, utawakuta sehemu fulani, utawakuta sehemu fulani, hawatulii sehemu moja, wanayumba yumba kweli kweli. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, maoni ya watu hapa ni mengi. Akasema kwamba umeongea ukweli mtupu dada, ila kwenye mpira ni ngumu sana kuacha kufuatilia, kwa sababu hata tukisema tuache kufuatilia mpira wa bongo bado kuna games za Ulaya. Mpira ni burudani namba 2 kufuatiliwa duniani ukiachana na muziki. So ni ngumu sana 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 kuacha kufuatilia. Mange Kimambi akasema sawa dia, wewe endelea kufuatilia burudani ya mpira huku wenzio tukifuatilia jinsi ya Kwamba huku wenzio wakifuatilia jinsi ya kukunyonya wewe na kizazi chako. Yakasa kwamba upo tayari kubetia pesa ya kula na ndani huna chakula, mfano nyumbani kwako iko nyumba yako iko inaungua na siku hiyo hiyo timu inayocheza ndo timu yako pendwa, utaacha nyumba yako iungue sababu mpira ni burudani? Namba 2, huwezi kuiacha. Kama jibu lako ni ndio, utaacha nyumba yako iungue, basi akili yako 100% iko sawa. Kama ni hapana, utoacha nyumba yako iungue kwa sababu ya mpira, basi akili yako 100% ni takataka. Yakaja akasema pointi yako ni nzuri sana, ila kwa sasa haiendani na hii mada na wala haujaweka poa kabisa ukilinganisha na uzito wa hii mada, maana mpira haukuingizii kipato chochote. Anasema na endapo utaachana na mpira hamna kitu utakosa au kupungukiwa maishani mwako. So hapo watu wengi kweli kweli wamembishia huyu aliyesema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba unafuatilia matajiri waliyapata maisha. Anasema kwamba wakati huna mbele wala nyuma, kweli msiba huo. Yakaja akasema Watanzania bado sana. Mange Kimambi, siku kuna mechi kali bodaboda wote wanazima simu au hawapokei. Anasema yuko radhi akose pesa mradi angalie wenye pesa wakicheza mpira. Huyu akaja akasema kwamba GSM kachangia milioni 10. Unajua kwa nini? Da, hii kitu katika nchi yetu sio poa. Ili tu usisumbuliwe na serikali uendelee kuingiza makontena yake. Huyu akaja akasema pia kwamba wanyonge tupo bize kupuliza mitungi ijae gesi. Huyu akaja akasema usituchekeshe. Anasema kwamba wacha kutukataza kucheka kwenye kwamba usinichekeshe, washatukataza kucheka kwenye hii peji. Huyu akasema kwamba sikutegemea kama Yanga ingeniumiza kiasi hiki. Huyu akaja akasema pia kwamba masaa matatu wamekusanya bilioni 53 waise. Anasema Mungu mlinde Tundu Lissu huko gerezani. Akasema kwamba kilichobaki ni kuwatoa madarakani tu. Huyu akaja akasema kwamba hivyo na kuaga na wigi moja tu Mange Kimambi, Kwa sababu kwamba hapo mnatolea, hapo mnatutolea kwenye reli, kwamba hapo mnatolewa kwenye reli. Ihela ishatengwa kutoka serikalini. Wanachokifanya ni msiseme kwamba wamezichota, wanatafuta wadau, wanajifanya wao ndio wamechangia. Anasema hizi ni kodi zenu. So ndio hivyo, watu wana mawazo tofauti tofauti kuhusiana na harambee ya CCM.